Ya Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, kwa mchungaji kiongozi mpakwa mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Ukiingia mahali hapa utatoka kama ulivyoingia. Mungu yuko masaa 24 anatenda kazi. Haleluya. Kana matarajio ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kana matarajio ya kwamba leo muujiza utaota ndani yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa. Je, umefungwa na vifungo vya mapepo au vifungo vya magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Mungu naachilia uzima tele katika jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa aondoke akirukaruka kwa jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza shuka. Yesu uliyemfufua Lazaro shuka.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare. Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho hukuweka karibu wewe pamoja na Mungu wako. Mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, Askofu Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare amekuwa na maono ya kujenga makanisa zaidi na kueneza Injili duniani kote. Makanisa hayo sasa yameendelea kujengwa na hakika watu wanaokoka wanaepokea Injili ya Yesu Kristo na kuwaweka huru. Kanisa la Mlima wa Moto Bunju B ni mfano wa makanisa hayo. Mchungaji kiongozi hapa anafundisha neno la Mungu akiwa Bunju B. Kwa nini wewe upokee wokovu?
Bwana asifiwe sana. Basi kwa pamoja naomba tusome Mathayo 12. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 43. Neno la Mungu linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aione tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Mbaya. Nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Mungu alibariki neno hili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Mungu aliye juu neno hili likapenye kwenye mioyo ya watoto wako. Mungu mtakatifu, wasaidie waweze kukua kiroho kufikia kimo cha Kristo. Ni kwa utukufu wako nimeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tuseme amen. Bwana asifiwe. Tumeokoka, tumempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi. Tulikuwa tunakiri ile sala wakati mchungaji akituongoza katika kumpokea Kristo. Na maandiko yanatuambia kwamba ukisha kumpokea Yesu, nyumba yako hufagiliwa, nyumba yako upambwa. Nyumba sio nyumba, lakini ni moyo wako. Haleluya. Kwa hivyo moyo wako ukishafagiliwa na dhambi zote hazipo, na umekwisha kupambwa na mapepo yameondoka, na dhambi zimeondoka, na tamaa zote za dunia zimeondoka, wewe sasa unakuwa kiumbe kipya. Na unapokuwa kiumbe kipya, ni kwamba lazima maisha yako yaendelee kufagiliwa. Na maisha yako yanafagiliwa kwa kusikiliza neno la Mungu, kwa kudumu nyumbani mwa Bwana. Hata kanisa la mwanzo walidumu hekaluni, Wakijifunza neno la Mungu, wakimega mkate pamoja, wakitiana moyo kwa tenzi na nyimbo za rohoni, wakaweza kukomaa na kuukulia uokovu. Nasema usipodumu nyumbani mwa Bwana, usipoendelea na safari ya kwenda mbinguni, anasema yule pepo aliyetoka. Wangapi walikuwa naona watu wanaangushwa pale na mashetani? Mmeona wenyewe mapepo yanawabwaga chini. Sasa yale mapepo baada ya muda yote yataondoka kabisa. Hao watu watakuwa huru tu, watakuwa hata ukisema kwa jina la Yesu hawezi, huwezi kuona kama ataanguka au nini, kwa sababu anakuwa amejazwa na nguvu za Mungu. Kwa hivyo anakuwa kabisa ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Sasa yale mapepo kama ulivyokuwa unaona tunayatoa na kuyakemea kwa jina la Yesu, yanaondoka. Yanapokaa kwa muda yanatangatanga huku na huku, hayana pa kwenda. Maana shetani ni kama simba ungurumaye, lakini sio simba. Anatafuta mtu ammeze, anatafuta mtu aliyeokoka ammeze, ili uweze kufanya dhambi, ili uweze kufanya mapenzi. Hapo nasema anaenda kuita wenzake saba, maana peke yake anajua hata kuweza. Anaenda kuita wenzake saba, mapepo wengine saba, wale ni wabaya zaidi kuliko yeye. Mbaya. Anasema alafu yote yanakuja sasa, yale saba na yeye mwenyewe anakuwa wanane, wanaingia kwako. Anasema hali yako ya sasa hivi itakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kama ulikuwa unalewa, sasa hivi utalala kwenye mtaro. Kama ulikuwa mzinifu, basi sasa hivi utachukua hata watoto wadogo wa shule. Unakuwa na tamaa ya kuzidi kiasi, kwa sababu mapepo 8 wanafanya kazi ya pepo mmoja. Si hapo utakuwa umeharibikiwa kweli kweli.
Je, wewe uko tayari kushiriki baraka hizi za kueneza Injili? Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii au piga namba za simu 0753 283900 au 0715 038 410 au 0655 994478 au 0715892794. Ukitoa ahadi ama kuchangia na kupata maelezo sahihi juu ya mkakati wa kanisa la Mlima wa Moto kueneza Injili kwa kila kiumbe duniani kote. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine.
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare,
Isaya 54:14 mpaka 17 nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemuona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako, kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya, upate kufunguliwa katika baraka zako. Kanisani Mlima wa Moto kwa mbeba maono, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare, hakika ni sehemu sahihi na Mungu mwenyewe hujidhihirisha kwa ishara, miujiza na baraka tele. Hebu sikiliza shuhuda hizi,
Mama nampenda sana kwa sababu hii madhabahu imenitoa mbali sana. Toka mwaka 2007 nimekuja hapa, mama ameniwekea mkono. Nilikuwa sina kazi, nikafanikiwa kupata kazi. Kazi yangu nzuri tu mpaka sasa hivi niko nayo toka mwaka 2007. Kawa nalia tu, nikasema hivi mimi kweli nitakuja kupata nyumba? Lakini kwa miujiza ya Mungu mwaka huu 2014 nimeingia kwenye nyumba yangu. Mpaka sasa hivi siamini mimi kama mimi, bali ni kwa neema zake Mungu tu.
Amen.
Sielewi, lakini siku ya leo ndo siku niliyoingoja kwa miaka 6 niliyoingia mahali hapa. Hakika siku ya leo ndo siku ambayo Bwana ameifanya nishangilie, niimbe, nicheze. Yaani nifanye nini mbele za Mungu wangu mimi? Nashindwa hata nianzie kutoa shukrani sehemu gani, maana yani sielewi nianzie kutaja kitu gani ambacho Mungu amenitendea katika kanisa hili. Naishiwa maneno, yanaweza kutoka machozi, sio machozi ya uchungu tena, lakini ni machozi ya furaha ambayo Mungu ameifanya katika maisha yangu. Nimeingia kanisani hapa, mama nilikuwa nasema, mama nitaingia mahali hapa ndio pana muujiza wangu. Sitatoka mahali hapa mpaka Mungu amenibariki. Kama Yakobo alivyong'ang'ania kuwa sitoki mahali hapa mpaka umenibariki. Hakika na mimi nimeng'ang'ana na madhabahu hii mpaka nimempata mtoto wangu. Mtoto huyu hapo. Mtoto baby boy, bouncing baby boy, handsome wa ukweli. Yaani Mungu amenitendea, Mungu amenitendea. Bwana apewe sifa sana. Leo naitwa mama. Mungu amenikumbuka.
na hapa utapata neno la Mungu litakalokuweka huru kweli kweli. Huyu hapa Askofu Mlenda kutoka Kigoma, Tanzania, akikuletea somo zuri kabla maombezi maalum kutoka kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Bwana Yesu asifiwe. Ni miongoni mwa watu ambao walijibiwa na Mungu kwenye madhabahu ya Mikocheni. Nikuhakikishie tu uliye Mikocheni au kwenye mlima wa moto, kaa hapo hapo ili moto wa Bwana ukuwakie. Bwana Yesu asifiwe. Huduma nilionayo hata nikienda kote duniani, chanzo chake ni Mikocheni. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe neno angalau kwa ufupi, na labda neno hili tulipate kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wake wa 24. Kutoka 14:24. Na Biblia inasema, ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Tuombe. Baba mwenye uweza na mamlaka, baada ya kusikia shuhuda Baada ya watoto wako kuonyesha mbele ya watakatifu wako matendo makuu ambayo umekuwa ukiwafanyia na kuleta sadaka za shukrani, baada ya sifa nzuri, baada ya maabudu mazuri, ulikuwa ukituangalia, na sasa umefika wakati Mungu unahitaji nasi tunyamaze kama ulivyokuwa ukinyamaza ukituangalia na kutufurahia, nasi tunyamaze ili tukuangalie na kufurahia neno lako. Kwa wakati huu na muda huu mchache, tunaomba sasa Roho wako Mtakatifu achukue nafasi, azungumze na kila mmoja wetu kupitia jina la Yesu naomba na kuamini, na utaseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Toka pale Kigoma, naishi Kigoma, nachunga Kigoma, askofu wa jimbo la Kigoma, wengi wananifahamu. Pia ni mhubiri na ndugu wa Mikocheni. Haleluya. Kanisa langu kwa wakati mwingine hapo huwa linaitwa Mikocheni B ya Kigoma. Ukiwa tayari Mungu atakutumia. Ukiwa tayari Mungu atakuinua. Nilikuwa pale Bujumbura nikahubiri ujumbe mmoja mrahisi sana sana sana, ambao yani hata wale wanaojifunza kuhubiri wanaweza wakahubiri. Ujumbe wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza wa Yesu kubadilisha maji kuwa divai. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambia watu kwamba Yesu alialikwa kwenye harusi. Mariamu alikuwepo pale kwenye harusi kama mama yake. Nadhani alikuwa kwenye kamati ya harusi. Na alipokuwa naomba kadi, pengine aliomba kadi ya Yesu. Yesu akaja kwenye harusi, maana Yesu haji hivi hivi, Yesu anakuja kwa mwaliko kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwalika atakuja. Haleluya. Yesu alikuja kwenye harusi, na alipofika kwenye harusi wote tunafahamu kilichotokea, divai ikawa imeisha. Na Mariamu hakwenda kuwaambia wanafunzi wa Yesu kwamba divai imekwisha. Mariamu alienda kumwambia Yesu kwamba hawa hawana divai. Bwana Yesu asifiwe. Hawana divai. Na Yesu akampa jibu ya kwamba wakati wangu bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wangu mimi na wewe tuna nini wewe mwanamke? Wakati wangu bado. Kwa nini Yesu alisema wakati wake bado? Kwa sababu Yesu hawezi kufanya jambo mpaka kuwepo mtu aliyo tayari kufanya lile atakalomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wake bado, wakati wake kwako unaweza ukawa bado, kwa sababu haujawa tayari kufanya atakalo kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walikuwepo pale, akina Petro alikuwepo pale, bado walikuwa wanauliza, wanajifunza Yesu awaambie. Yesu asingemwambia Petro, chukua maji weka kwenye mtungi na maji yatakuwa divai, Petro angeambia tuko mbele ya watu hapa, usiniaibishe. Hilo halijawahi kutokea. Mariamu alivyojua wakati wake bado, ni kwamba Yesu anataka mtu atakaoambiwa lolote afanye ili mambo yafanyike. Akaenda kwa watu waliokuwa wameandaliwa kufanya chochote watakachoambiwa kwa ajili ya harusi. Hakwenda kwa wanafunzi, akaenda kwa watu ambao wako tayari. Uko tayari Mikocheni? Uko tayari Mikocheni? Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuwaambia wale waliokuwa wameandaliwa pale, lolote atakalo kuambia fanya, muujiza utatokea. Na walivyofanya alivyowaambia, muujiza ukatokea. Biblia inasema, ukisoma pale chini, wanafunzi wakamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana mwaka huu akaniambia, mchungaji, waambie watu wangu mwaka huu ni mwaka wa kufadhaishwa maadui zao. Naona hujanielewa, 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 hujanielewa. Lolote utakaloambiwa leo madhabahuni, fanya uone muujiza wa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana alimuita Musa, na Musa hakuitwa hivi hivi, na Bwana hakuongea na Musa mpaka pale Musa alipogeuka. Haleluya. Musa alipogeuka, Bwana akasema naye. Na Musa hakwenda kwa Farao kama Musa. Musa alienda kwa Farao kama neno. Naona hujanielewa. Musa alienda kwa Farao, hakwenda kama Musa, maana jina la Musa lilitokana na Farao na yeye ni mwokoto. Lakini Farao anamuona Musa, lakini Musa anakuja kwa Farao kama neno.
Bwana Yesu amekuja ili kutufanya sisi kuwa neno. Wewe ni neno, wewe si wa kawaida, wewe ni neno. Na ukiwa neno kwa adui zako, unakuwa Mungu kwa adui zako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Musa alipofika kwa Farao kwa ajili ya muda, Bwana akafanya yale Mungu aliyokusudia kufanya. Wako njiani, Farao akamfuata. Farao alipomfuata na maadui zake, Bwana akamchungulia Farao kwenye nguzo la moto. Bwana akachungulia majeshi ya Farao kwenye nguzo ya moto. Haleluya! Nikasema Bwana atachungulia maadui zako mwaka 2004. Ni Bwana kuchungulia maadui zako kwenye vikao vyao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watapokaa kwenye vikao, wanakaa kwenye vikao, wanatengeneza mbinu za kukuangamiza kwenye vikao, Bwana anawachungulia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watapokaa kwenye vikao vya usiku, vya mchana, vya kichawi, Bwana anawachungulia. Haleluya! Na Bwana akiwachungulia akasema atawafadhaisha. Bwana atafadhaisha adui zako mwaka huu. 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 Kufadhaisha maana yake kile walichokalia kikao hakikufanikiwa, wakafadhaika. Haleluya! Haleluya! Mbona tumekaa kwenye vikao ya kwamba akiingia kwenye ofisini mapigo ya moyo yaende haraka, aanguke, tusikie amekufa na shinikizo la moyo. Lakini asubuhi wanakuta umeingia ofisini, unafanya kazi zako, unaingia kwenye gari yako, unaenda nyumbani, wanafadhaika. Maana Bwana amesema watafadhaika. Haleluya!
Weka mikono yako miwili kifuani. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa afya njema. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuamka salama. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kupata chakula mezani. Sante kwa nyumba mahali unapolala Mungu amekupa. Sante kwa usafiri Mungu amekupa. Hata kama una gari umeweza kupanda daladala, umeweza kupanda bajaji, Mungu amekuwezesha. Tutamwambia nini Mungu? Tutamwambiaje? Tutashukuru vipi mbele zake? Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Wengine wagonjwa, sisi tuko wazima. Tukurudishie nini Mungu kwa ukarimu unaotutendea? Baba, wengine wamekufa, sisi tu hai. Mungu, tulikupa nini Mungu? Mungu asante, asante kwa waume wako wanaulilia wanaume. Mungu, sisi tuna waume, asante. Asante kwa mume huyu, asante kwa baba huyu, asante Mungu kwa watoto. Wengine wanalia watoto, sisi hatunao. Mungu asante, tulikupa nini mpaka tukapata? Asante Mungu, kwa nini sisi na sio wao? Asante Mungu kwa upendo wako mkuu. Asante Mungu kwa kuokoka. Wengine wanakunywa pombe, walevi, wanajiharishia, wanakojoa njiani, wanalala kwenye mitaro. Umetuokoa Mungu, umetuweka penye nafasi Baba, umetupa heshima Baba.
Tunakwenda mbinguni Baba, asante. Wengine wataungua moto wakijiona, sisi tunaenda mbinguni, mahali pa raha, mahali pa nafasi. Asante Mungu kwa nguvu, kwa uweza unaotupatia. Asante Mungu kwa kila jambo. Asante hata kwa pesa tunazoshika mikononi kila siku. Mungu, we are not taking for granted. Tunajua ni neema na rehema yako na upendeleo. Asante Mungu aliye juu. Asante Baba yetu na Mungu wetu. Baba, nawaweka watoto wako mikononi mwako, nikisimika ulinzi wako ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yasiwapate, waweke mbali na mateso na mahangaiko katika jina la Yesu. Wape kucheka wanapokaa jioni wakihesabu pesa zao, wape kufurahi Baba, wape amani katika nyumba zao. Asante Mungu aliye juu, wape amani wakikaa na watoto wao. Asante Mungu aliye juu kwa kila mmoja. Mungu namvika afya njema katika jina la Yesu kila mtu. Baba, katika jina la Yesu namvika kushika pesa, kuinuliwa kiuchumi, kutajirika katika jina la Yesu. Wape amani katika nyumba zao, watembee juu ya amani, watembee juu ya kicheko katika jina la Yesu. Angalia Mungu maisha yetu, tunakutegemea Bwana. Wanapotaja hirizi, wanapotaja waganga wa kienyeji, tunalitaja jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Yesu mtenda miujiza. Watamie watu wako Bwana, wakumbatie wenye uchungu katika jina la Yesu. Na mbariki mmoja mmoja kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Wote tuseme amen. Amen.